Yo, mtazamaji wa VOT Media, lile tukio ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa hamu kabisa limeweza kukamilika hapa katika ukumbi wa Kijiji Bar and Grill, au sio? Katikati ya wilaya ya Nyamagana. CK Collection na vijana wake kupitia onesho hili wameweza kufanya vizuri kabisa. Kulia kwangu unayemuona ni bibie ambaye vazi lake limeweza kuwavutia wengi, ubunifu huu wa matirio haya, au sio? Matirio ya mbao, mabaki ya mbao, maranda, na hii ambayo ameita hii CK, uliitaje hii? CK njoo, uliitaje hii?
Hii ni fungus hizo zinazotokea ukutani au kwenye miti.
Lakini sijui mosi mosi plant hizo, inaeleweka hivyo bana, big time. Yaani hii maana yake ni kwamba utunzaji wa mazingira, tunaweza tukatumia miti kuweza kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo taasisi zile za kuhusika na mambo ya mazingira mnaweza mkawasiliana na timu nzima ya CK Collection kuweza kujua ni kwa namna gani mtatumia models wake kama mabalozi na vitu kama hivyo. Kwanza tumjue jina lake bibi huyu. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Luiza Chana.
Unaitwa
Luiza Chana.
Luiza Chana. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Mwanza.
Mwanza.
Yes.
Hebu tuambie, show ya leo kwako umeipokea vipi na umeifanyaje na unajisikiaje kiujumla?
Show ya leo kwa kweli naipokea kwa makini zaidi, pia ni nzuri sana kwangu na imenifanya vingi sana.
Mziki zingatia vazi
Na nina ndoto kubwa pia ya kufikia mbali zaidi kuliko hapa. Japo ni mara yangu ya kwanza, lakini nashukuru sana walionibunia vazi hili, ni zuri na linawakilisha mazingira. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kujifunza vitu mbalimbali kupitia ubunifu huu wa mavazi. Na kimsingi yani tulipofikia hapa ni hatua nzuri.
Sawa.
Na
pengine kwa kumaliza, umejiandaa vipi kwa onyesho linalofuata? Utakuja na vazi hili au kuna vazi lingine utakuja nalo?
Kwa show inayofuata tutabuni mavazi mengine. Lakini haitamaanisha kwamba haya hatutayatumia tena. Tutakuwa na mavazi mengine na tutajiandaa kikamilifu zaidi ya leo.
Sawa. Bana, nakushukuru sana, hongera na kongole kwa kazi nzuri.
Asante.
Bana, wapo wengi kama nilivyokuambia. Master wetu John Pio tumepiga naye story. Yuko mwamba mwingine huyo hapa. Au sio? Huyu anaitwa nani?
Kenzo.
Kenzo. Mnyama sana.
Mnyama sana.
Au sio?
Kama walivyoona ni mnyama sana.
Au sio? Vazi lake unalizungumziaje?
Liko vizuri. Ukiangalia design ameweza kufanya kazi yake nzuri sana.
Au sio?
Maana nguo yenyewe ukiangalia inajieleza sana, imekaa kiasili, na mchanganyiko wa vitenge, ni vitu vya Kiafrika.
Bana, noma sana.
Noma sana.
Yes, bana Kenzo vipi?
Fresh.
Hiyo Kenzo hiyo, jina lako kamili ni nani?
Rogers.
Rogers.
Rogers Amor Anwar.
Au sio?
Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Wa Zanzibar.
Mzanzibari.
Yeah.
Zanzibar mpaka jiji la Wasukuma sasa una Sangara. Kipi kimekuleta huko?
Huku nimekuja kwa ajili ya masomo.
Unasoma wapi?
Nasoma mipango.
Mipango.
Chuo cha mipango.
Kangae.
Kipo Kisesa.
Kisesa.
Yeah, Magu. Wilaya ya Magu.
Okay.
Ndio.
Sawa, tulikuja juzi pale. Safi sana. Chuo chenu kina mambo mazuri. Na umejipanga kwenye mambo ya fashion au vipi?
Nimejipanga sana. Mashabiki zangu wajiandae.
Au sio? Kipi kilikuvutia hasa ukaamua moja kwa moja kuingia kwenye industry?
Kilichonivutia ni kipaji changu mimi mwenyewe. Napenda fashion, napenda mavazi kiujumla, napenda ninachokifanya. Na fashion sio uni.
Au sio? Hii ni show yako ya ngapi umeshiriki?
Hii ni ya pili. Yeah.
Sawa. Niliongea na Sika siku moja tukapiga story kwamba huenda itakuwa vizuri zaidi kama Wizara ya Elimu na hivyo, yani Wizara ya Elimu waweze kufanya namna kozi za ubunifu kama hivi ziweze kuandaliwa vyuoni na watu wawe wanasomea kuchukua certificate, diploma, degree na vitu kama hivyo. Huenda wewe pale mipango unasoma kitu kingine kabisa, lakini passion yako ipo kwenye mitindo. Mipango unasoma kitu gani?
Mipango nasoma development planning.
Maendeleo nini hiyo?
Maendeleo vijijini.
Au sio?
Ndio.
Sawa, lakini unapenda mambo ya fashion?
Napenda mambo ya fashion.
Sawa.
Yeah.
Malengo yako ni yapi sasa moja kwa moja kwenye issue ya fashion?
Malengo yangu moja kwa moja ni kuiendeleza. Sitaki kuishia hapa. Nataka kufika mbele zaidi. Zaidi ya hapa nilipofika, nataka nifike level za juu kidogo, yeah. Na iniletee mafanikio kwa sababu naamini ina namna nyingi ya kuniletea mafanikio.
Sawa. Una mipango gani kwa show inayokuja? Kwa sababu sasa hivi tumesikia ni kila mwezi. Show iliyopita ilikuwa ni mwezi wa 4, hii hapa mwezi wa 5 tarehe 30. Show inayokuja umejipanga vipi?
Nimejipanga vizuri. Watu wajiandae. Mambo yatakuwa ni moto.
Au sio?
Yeah.
Pamoja sana.
Fresh sana. Zanzibar ni sehemu gani unapatikana?
Mtaa wa Amani.
Hivi Zanzibar kuna Zanzibar mjini na Zanzibar kijijini?
Zipo sehemu ambazo za kijijini na za mjini.
Wewe ni Pemba Unguja?
Tei.
Au sio?
Yeah.
Bwana big time. Poa, mwanetu huyu hapa kutoka Zanzibar, elimu imemleta Mwanza lakini akaona mambo ya fashion ni passion yake, aipigania au vipi? Sisi tumtakie kila laheri, aendelee kupambana, mwisho wa siku afikie kwenye yale malengo ambayo amejiwekea. Tuko na bibi hapa. Hebu sasa pia alikuzungumzia wewe.
Ndio.
Hebu na wewe mzungumzie Mary kidogo na vazi lake.
Kiubunifu zaidi. Yeah. Ni vazi ambalo we mwenyewe unawishi kutembea naye kwenye event yoyote ya usiku.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Bana safi. Poa. Mary, mambo vipi?
Safi.
Hongera sana.
Asante.
Kijana huyu anaitwa nani?
Anaitwa McDonald.
McDonald.
Yeah.
Unalizungumziaje vazi lake la kanga bila shaka?
Poa, tunatangaza asili ya kwetu. Yeah.
Noma sana.
Kabisa yani.
Hivi ilichukua
Designer amefanya kazi kubwa kwa kweli.
Hii kai design nani?
CK Collection.
Ulikuwepo?
Hapana. Nimeona ubunifu wake.
Bana noma sana.
Kabisa.
Hii unaweza kuivaa wapi?
Masuala ya fashion kama hivi, mtoko, unataka kupiga picha za photoshoot, masuala ya let's say, wasanii pia wanaweza kuvaa. Ila hata kanisani inaweza likaenda.
Ina noma, asante sana Mary. Basi ngoja tupige story na mwanetu McDonald. Au sio? Mary kakusifia sana vazi lako. Kanga fulani smart imenyoka, suruali safi, kiatu kimesimama, ukweni unaenda bila noma. Yaani unakabidhiwa mke vizuri kabisa. Bana show ili
Ni birthday yangu leo pia nashukuru Mungu kwamba nimeitendea haki.
Birthday boy.
Birthday boy.
Nakumbuka uliniambia kwamba leo kitawaka hapa. Keki iko wapi sasa?
Keki. Keki kidogo nimesahau ila it's on the way, it's coming.
Bana si hatuondoke mpaka hiyo keki tuipate. Mimi nikupongeze kwa show yako nzuri ambayo umeifanya leo. Naamini itaendelea kukutia moyo kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri kwenye show ambayo inafuata. Pengine mtu ambaye amekosa kufika leo ni kitu gani kakikosa?
Yeye amekosa vitu vingi sana. Upande wa mavazi. Sawa? Lazima uwe na vitu viwili au vitatu. That's the most. Lazima uwe na vitu viwili au vitatu ambavyo vitakusaidia. Kwa sababu ni kwamba huwezi ukategemea kwamba unaweza kusema kwamba kitu kimoja ukawa unafanya baadaye labda ukaja kupata kazi afu ukaja ukafukuzwa, huku nakuwa umebakia tu solemba, huna kitu. Kwa hata ukiwa nao vitu viwili vitatu, hata kama kimoja kigoma, hivi vingine vitakusaidia. Kwa sasa ni kwamba mimi japokuwa kwamba ndio nimekaa nasoma kuhusu afya, sawa, lakini pia nikaamua kujiingiza katika fashion ili kwamba nini niwe na vitu hata viwili, kwamba huku naweza nikashindwa, huku nikashindwa, lakini kwamba hapa nina vitu viwili kwa sasa hivi. Lakini pia kuna kitu kingine pia ambacho sasa hivi nimeshakiandaa juzi juzi hapa, ni kwamba nafanya masuala ya movie posters na posti sana WhatsApp huku sometime. Huwa na posti sana movie na pia nawarushia watu movie mara nyingi sana, na hata nimetengeneza pia logo zangu baadhi kwa ajili ya movie.
Sawa sawa. Hebu tuambie umejipanga vipi kwa show inayofuata tumalize.
Kwa show inayofuata? Niko vizuri kabisa. Ije tu yani.
Au sio?
Yaani ije tu.
Kwa mtu ambaye hajaja leo pengine ni kitu gani ambacho cha kumsii sasa ili show inayokuja afike?
Yaani cha kumsii ni kwamba angeweza kuja kwa sababu ni kwamba hivi vitu huwezi ukavipata sehemu nyingine yoyote.
Bana big time. Sawa. John Pio yuko wapi? Pio. Unataka uzungumze kitu gani na Watanzania master?
Nahitaji niwakaribishe. Kwanza wanatakiwa wajue Mama ni kwa ajili ya watu wote wenye ndoto za kuwa mamodo na ambao tayari ni mamodo wakubwa lakini hawajui pa kuelekea. Wote wanakaribishwa, kwa wanaojua na wasiojua. Wasiojua tuna utaratibu wa mazoezi, kwa hiyo wataelekezwa na watajua. Kwa hiyo tunawakaribisha. Tunasema Mama ni ya watu wote, wakaribie sana.
Kirefu cha Mama ni nini?
Mama ni Modern Afri Modeling Agency.
Au sio?
Yeah.
Sasa unajua wewe ambaye ulikuwa uelewi unaweza kukuta mama labda ni mama yako, hapana. Kirefu chake ndio hiko, au sio? Afri Modeling Agency. Kuhakikisha kwamba unakuwa unajifunza mambo yote kuhusu modo na vitu kama hivyo. Kingine labda cha kuambia Watanzania hususan labda sponsors na watu kama hao.
Ma sponsors tunawakaribisha sana, tunawahitaji sana, na pia kuna fursa watakazozipata kama kutangaza biashara zao, kuweza kujitangaza, kujulikana. Hebu jifikirie kwa watu wote walioko hapa, ukaja we mtu mmoja ukawatangazia biashara yako kwa wakati mmoja, ni kitu kikubwa kuliko kukaa dukani kwako kusubiria kwamba wateja waje. Kwa hiyo tunawakaribisha masponsor.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.